Mama Asha Baraka, nakupenda sana, nakupenda sana. Karibu.
Mwijaku, nakupenda kwa sababu unaipenda Simba.
Asante.
Piga kelele kwa Simba yake, piga kelele kwa Vunja Bei, piga kelele kwa Mo Dewji mwekezaji. Asante sana Mwijaku. Kwanza niwashukuru waandishi wa habari na poleni sana kwa kutusubiri kidogo tu tukifanya utaratibu ili mambo yakae sawa. Namshukuru Vunja Bei, ameifanya Simba, ameibrand Simba katika jezi zenye muonekano. Shukrani kwake. Hawa vijana nawashukuru sana wasanii ambao wanaipenda Simba. Walinipigia simu wakaniambia, mama, tuna haja sisi kuipambania Simba kama wasanii. Kwa hiyo tukaunda umoja wa wasanii wa Simba. Ni kitu kikubwa sana. Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club, kwanza wanawapongeza kwa kitendo hichi cha wasanii, wanahabari, watangazaji, taaluma tofauti tofauti wako hapa. Kuna Bongo Flava, kuna Bongo Movie, kuna muziki wa dansi, kuna wanahabari, kuna wachekeshaji, watu wote ambao wanaifanya ile sanaa kwa ujumla na habari ikue, tunawapongeza sana. Lakini na salamu zenu kwa mwekezaji mkubwa wa Simba ambaye ni bilionea, mtoto mdogo tajiri, anaifanya Simba iendelee kupaa juu kimataifa. Na salamu zenu nitakupenda. Na upambani wa Simba, kama mnamjua Mo? Mama, si mnamjua Mo? Uwekezaji atauweka hapa pia.
Naiona bilioni ile kwa
Wewe usijali, wewe usijali.
mweka hazina, niko hapa.
Niko hapa kwa niaba ya bodi ya Simba, inawapongeza wote na inawapongeza mashabiki wote, inawatakia watu waje tarehe 20 uwanjani pale tarehe 19, tukutane wote, tujaze katika uwanja wa Mkapa ule, tujaze. Kuna mambo makubwa sana yatatokea pale, surprise haijawahi kutokea, mambo makubwa mengi sana ambayo Simba wameandaa, na Simba huaga haina mzaa mzaa. Simba yenyewe inakwenda mbele, inapaa kimataifa. Na kwa upande wa wanawake pia wajae hapa leo. Jezi za wanawake naziona zimekwisha kwa sababu zilikuwa za kimataifa nzuri sana. Hatuna jezi za wanawake hapa. Mimi nilikuwa nimekuja nivae jezi ya wanawake hapa, nimeingia ndani kule jezi zimeshalama. Vunja Bei atatuwekea zingine. Kuna majezi, kuna mapochi, kuna kava za simu, kuna yani hapa kama Jumapili hao watakuwa katika muonekano mwingine, sio unaoona. Lakini sasa wanahabari hapa nafikiri sijui nyinyi taaluma zenu hamruhusiwi kuwa ushabiki ushabiki, kwa hiyo mtusamee kidogo. Tuendeleeni kwetu. Wewe ni Simba wewe au Vitopolo? Hatujui. Wewe fanya kazi yako ya habari. Usi upande wote, fanya kazi ya taaluma yako ya habari ili tuweze sawa. Hizi kwa washabiki. Lakini kuna kitu kingine kwa niaba ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kuna tamasha linaanza kesho tarehe 20, kesho tarehe ngapi? Alhamisi 16, 17 na 18. Taifa, tunaomba wananchi wote, wazalendo wote, ile michezo ina focus wanawake. Ni michezo itakuwa ya wanawake, mpira wa miguu, mpira wa pete, ngumi, riadha, basketball, lakini ni wanawake. Hii tunahamasisha wanawake kwenye michezo, na ndio maana Simba Queen tuna timu ya Simba Queen inafanya vizuri kimataifa. Tumejitahidi kufanya kimataifa. Kwa hiyo hii tunahamasisha pia michezo kwa wanawake, na kwa uongozi wa Simba wataiboresha ile Simba Queen, itakuwa ni kubwa zaidi zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunaomba pia muhudhurie. Nimeiba kidogo muda, utanisamehe pale Kamanda, nimetumia muda kidogo, nimeweka michezo kwa ajili ya wanawake kwa sababu mimi ni mama, lazima niweke na mambo ya michezo kwa wanawake. Kwa hiyo ile michezo kwa wanawake na kina baba wanaruhusiwa.
Palipo na mama baba lazima yupo. Kwa hiyo tunawakaribisha wote na Mwijaku usikose kuja. Kiingilio ni bure.
Mama Asha Baraka nakupenda sana.